Sema oh, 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 oh. You will be my Rasta girl, and I will be your Rasta man. You will be my Rasta girl, and I will be your Rasta man. Now what if every song ever written was a reggae song? You know the free world leader would be Rasta King, and it will run down Babylon, and Rasta will rise again. We'll sing liberation. You know my poverty sufferation. We're breaking all the chains of oppression, so we will live in harmony. Now me say oh, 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 oh. Sema oh, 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 oh. You will be my Rasta girl, I will be your Rasta man. You will be my Rasta girl, I will be your Rasta baby. I said now you will be my Rasta girl, yeah.
Hey, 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 oh.
And I will be your Rasta man, yeah. So you will be my Rasta girl now, and I will be your Rasta man now. One more time, say my oh,
Let's go.
Oh, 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 oh,
oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh. One last time, say my oh, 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 oh.
oh,
You will be my Rasta girl, I will be your Rasta man. You will be my Rasta girl, I will be your Rasta man. You will be my Rasta girl.
Yo, safi kabisa. Kama ndo umevamia TV yako unaangalia Tubonge uko ndani ya KTN. Ni show kubwa ambayo imeshirikishwa na NACC, National AIDS Control Council.
Yes.
Na mtazamaji, ni kueleza hivi ndio tutakuwa tunafanyaga mambo. Tunaleta ma experts, alafu tunakuwa tuna discuss issues ambazo zina both youth. Kuanzia kwanza age hiyo bracket ya 15 to 24.
To 24.
Maana yake tunaambiwa wameathirika na watu wamekuwa wanalenga hiyo issue. Kwa hivyo tunakuwa tunaleta wazi, ndio maana tukasema Tubonge. Kwa hivyo ukiwa nyumbani, chukua simu yako, tunaweza changia katika hashtag Tubonge, alafu pale tukakuwa tunabonga.
Tubonge.
Na leo topic ya leo ni kuhusu Kisumu.
Yes.
Kuna mambo positive living.
Yes.
Acharo, umesikia tu kuanzia topic tulipoanza mpaka sasa tulipofikia.
Yes.
Unaweza changia nini katika positive living? Manake tunaambiwa kwanza ma experts, mtu anaanza kujikubali. Umekwenda umepima. Kwanza sisi tuna advocate abstinence kwanza. Abstinence. Hiyo ndio tuna advocate ya kwanza. Na kama uwezi unashindwa kujivumilia, ndio tunasema kuna njia ambazo unaweza kutumia kama kutumia kinga.
Use protection. Yes.
Na kinga consistently, sio ati
Correctly and consistently.
si ati mara moja leo unatumia kesho hautumii.
Hapana.
Hiyo ndio tuna advocate.
Kweli.
Na pia kunasema uende ukajitokeze, ukajue HIV hali yako ya status, sio?
Jua hali yako, kapimwe. Yes.
Ujue kama vipi uko poa ama uko poa, na kama uko poa ni vipi unafaa kuishi, na kama hauko poa vipi unafaa kuishi.
Kutumia.
So unachangia nini?
Mimi naweza sema kuwa mtu mwenye ambaye amekuwa na rafiki wa karibu ambao pia wamekuwa ameathirika na virusi hivi. Naweza sema kwanza kama mlivyosema ni bora ukishajua hali yako, hiyo ndio kitu ya kwanza ya muhimu, na ukishajua unakubali, manake kama ime happen, ime happen na sio mwisho wa maisha. Sasa ndio unafikiria vile mbele utaendelea. So sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa maisha. Ukila vizuri, kupata dawa na ukiwa na mwelekeo, yani watu kwa kimombo wanasema positive thinking, ukifikiria positively huwa unapata kwamba maisha yanakuwa rahisi zaidi.
Kwa hivyo umesema hii topic ya leo inagusa, yani touches close to home, right?
Ndio.
Labda utupatie story kidogo kuhusu rafiki yako.
Nina rafiki wa karibu sana ambapo alipata virusi very young age, yani kama tushamaliza tu high school hivi. Unajua vile high school yani ukishamaliza maana wafikiria mwisho wa dunia my friend.
You have big dreams, ukweli, ukweli.
Una party kupati. Unangoja kuingia campus, yani unajua ile maisha inaenda to another level. So ikawa hakutumia kinga, kibahati mbaya ilivyofanyika akakuwa infected and life ilikuwa ngumu sana kwake. Pale mara ya kwanza, manake stress, stigma, watu unajua wanajitenga kidogo na yeye, lakini sasa baada ya muda yeye mwenyewe pia akaanza kuona maisha lazima iendelee. Si ati ndio mwisho wa maisha, manake hiyo stress haisaidii, ndio inafanya hata inakuwa even worse.
Ukweli.
So akaweza kupata madawa Akaenda counseling pia, apewa mawaidha, akapata daktari mzuri ambaye anamshauri kwa mambo ya afya, kula vizuri, kupiga zoezi. Na sasa hivi hata ukimwona, unajua watu huwa wanaona, huyu jamaa mbona anakaa ni mgonjwa mgonjwa hivi, haeleweki eleweki hivi. Lakini ukimwona hata anakaa kama mtu wa kawaida.
Buheri wa afya.
Kwa hivyo yeye alijikubali na aka move on.
Kabisa buheri wa afya.
Na community pia wakamkubali.
Alijikubali aka move on. Ndio.
Labda nimtupie ile swali expert wetu. Ni kwa nini kinachangia mtu asijikubali kama youth katika hiyo age labda 15 24? Hiyo stigma nini inafanya asijikubali?
Mambo mengi kabisa, kwa sababu kwanza ukiangalia the young people, they are a bit of a diverse group. And their challenges and experience are a bit different because we have some of them who may have been infected during childbirth, which means they got the infection from their parents. And some of them get infections in adolescence. So they have a bit of a different issues. But in terms of stigma and discrimination, it is real. As much as we are saying we are dealing with it, but it's still there, more so the personal stigma. And with a lot of counseling and support from the family and support from the community, you'll be able to find that people are able to accept themselves, that I have to move on.
All right, so in as much as we're focusing between 15 to 24, the stats in Kisumu, they however show differently. Like there's an annual recording, which is at 9,699 of new infections.
Yeah. Yeah. Yes.
That is a stand per year.
Yes.
All right, and then 52% of this is between 15 to 24 years. Okay, but then the shocking news is that between 10 to 19-year-olds, we have 28% of this.
We need to focus on the young people, not necessarily segregating. I know they have different kind of interventions and levels of support that we are able to offer them, because what I'm able to offer 10 to 15 is different from what I'm able to offer 15 to 24. So we need to focus on all of them because they are equally in this, as much as we have also the 10 to 19 also coming up. So we need to put our focus everywhere.
All right.
It's not like, I think I like alluding to the aspect of the girl child and the boy child.
Okay.
A lot of attention has been given to the girl child. And I will tell you that today, the boy child is also vulnerable. So we need also to pay attention to the boy child. So we don't need to forget about the boy child.
Hiyo mmeitikia? Sikia tu mabeza hapa.
Yeah, we've given a lot of attention to the girl child.
Yes, yes. Yeah.
I accept, yes, I'm a woman and women are vulnerable.
Uh-huh.
But if we forget, you may put all your efforts on the woman, on the girl, and you forget about this boy. And now a lot of new emerging issues are also coming on the boy child. So let's not forget them. We need to give them the due attention that they deserve.
Boy child watetewe haki yao pia.
Kabisa.
Yes.
No, Nora, nilipokuja nimesikia, nimepata chit chat kidogo na vijana wakanieleza kuna disco matanga huku.
Mm-hmm.
Mnaijua? Kuna disco matanga ambao nasikia inachangia sana vijana wadogo ambao katika umri wa 15 to 24 wanakuwa wanaenda kule alafu wanafanya labda wanajamiana, wanaingilia mambo ya ngono na nini bila unprotected, yani unprotected sex.
Yeah.
Wanasema wanakula kuibia.
Wanakula kwa kuiba, kwa vichekani vichekani. Unaongelea nini, Nora?
Basically, I think I would put that as peer pressure. So, us young people, we depend a lot on what our friends say, what our friends think of us, what our friends, in general, what our friends are doing. So, your story ya Disco Matanga and all that influence is from friends. That's why in terms of positive living, I really, really advocate for choosing a positive peer influence where you can make correct decisions in life, where you can be able to share information, to share experiences, and to also mentor each other in terms of friendship. So kama disco matangas, kama zina happen, naweza encourage watu wakuwe wanatumia condoms at least, kuweka condom pangoni, si ndio?
Yes.
Yeah.
Huwa alovaa pink hapa.
Uh-huh.
Nataka changia katika mada ya leo.
My name is Laura Dema, Sauti Sikika CEO, and I'm a youth peer provider. And for today's topic about healthy living or positive living as a young person living with HIV, I think what Madam Eunice is saying, segregating the services to the different age groups, it's not actually really right. But a young person is a young person. The message you give to a 17-year-old girl, a 9-year-old girl will need, because maturity begins at 9. We hear of young mothers at the age of 9. So don't tell me that you want to segregate as in the messages to be Passed to the different age groups.
True.
You are going to hinder the message from getting there to the younger ones, because we know the current generation. Yeah, sisi ni mayouth na we are exploring, yeah, Google.
Millennials, we have Google. Yeah. Yeah.
Hata the 9-year-old wanajua Google. So don't lie to us, because the message you pass to us also helps us.
So a point of correction, ulikuwa umesema kuwa our experts, they normally, they lie, they fabricate their materials, yeah, according to age groups. Well, this is because unajua information, when you have to pass it on, lazima uangalie ile age group kwanza, then you know how to communicate, all right? So it's not false information, but just to in line with the age group so that everyone has a different understanding.
Tunataka kuzama kidogo, tuende katika mauzo, lakini tunarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Sondoke, burudani burudani, kesi inakuwaga baadaye.
DJ Genius.
Wewe kuja.
Yani Odin timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector Iga by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. In the street.
If I am HIV positive, how about I create a new trend about HIV is not my identity, yeah?
Yeah, hashtag.
Because